Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili na rehema za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai. Mtoto wa Mungu kabisa, kabla sijaanza, nataka nikulete tangazo ambaye ya mkutano. Ni kweli katika ulimwenguni mzima kuna mikutano ya Karismatiki Katolika katika makongamano katika ulimwenguni mzima. Tuendelee kuombeana na kuombea watumishi wa Mungu wanaendelea kufanya huduma katika mataifa tofauti. Na tena isiposahau tangazo ya mkutano utakapokuwa uko nchini Tanzania, mkoa wa Kigoma, jimbo Katolika kuu la Kigoma, ambapo kwenye parokia ya Gatubuka. Naamini kwamba kongamano hilo itaanza tarehe 14, tarehe 14 mwezi wa 7 hadi tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023. Njoo ukajichotee baraka. Inawezekana mahali pale ndipo Mungu alikuahidia kuweza kujibu hitaji lako, na mkutano huo utasimamiwa na Baba Askofu Mkuu mstaafu kutoka Arusha na watumishi wa Mungu kadhalika kutoka nchini Amerika na maeneo mengine mbalimbali, na watumishi tena kutoka jimboni hilo hilo na katika majimbo mengine na kutoka huko Dar es Salaam. Basi mtoto wa Mungu unakaribishwa kwenda kujichotea neema. Usiangalie ni mbali, hakuna umbali kwa Mungu. Ni chaguo lako kuweza kushiriki mkutano huo na kwenda kujichotea we mwenyewe baraka. Basi mtoto wa Mungu, nakulalika bila kuangalia jinsi ulivyo, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Tumwambie asante kwa kuona pambazuko za leo, kwa kuona jioni ya leo, kwa kuona asubuhi ya leo, kwa kuona mchana wa leo, kwa kuona usiku wa leo. Ni kwa neema na fadhili na rehema za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, hatuna budi ya kusema asante, maana wewe peke yako ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Hatujatoa chochote ili tukue hivi tulivyo, maana wale ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, sio kwamba walikuwa wametenda maovu tuzidi, lakini yote natendeka kwa mapenzi yako Bwana. Kuna ambao wamelala wakuamuka, kuna ambao wameenda hata sokoni wakurudia nyumbani, kuna ambao wameenda hospitalini ikakuwa ni mwisho, hawakurudia nyumbani tena. Kuna ambao walikuwa katika maduka yao lakini wakurudia nyumbani. Kuna ambao walipata masafari lakini wakapata ajali huko huko, hawakuweza kupata nafasi ya kurudia nyumbani. Sisi kama tungali tunapumua, mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Ni kwa sababu gani? Ila tunaelewa ni kwa rehema tuna fadhili zako Jehova Jire, na ndio maana tunasema ongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke. Jehova Jire, Adonai, tunajiweka mikononi mwako. Basi tuongoze, tupe, tutende utakavyo, tuoneshe njia zako, tuangazie, maana bila wewe hatuweze jambo lolote. Tuko katika ulimwengu ambao umegeuka kuwa Sodoma na Gomora. Tunahitaji uongozo wako, tunahitaji mwangaza wako, na ndio maana muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu Mtakatifu, tukileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukisema tupeleleze, kwa sababu unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Unafahamu mawazo yetu, unafahamu fikiria zetu, unafahamu Kuwajibika kwetu, angalia mahali ambapo kuna upungufu, angalia mahali ambapo hatukuwajibika kama ungekusudia tuwajibike. Uwezo tufinyanga, tuoshe, tutakase, mioyo yetu iko wazi. Mimi nasema nifinyange, mimi nasema nifue. Msikilizaji wangu nasema mfue, maana yake tufinyange, tuoshe, tutakase. Tunasogelea kijito cha utakaso, tunasogelea bomba inayotiririka masaa 24. Ni bomba la wafuni mwako Bwana Yesu, inayotoka damu Bwana Yesu. Achilia matone yako ende kutudondokea, achilia matone yako ende kutuosha, achilia matone yako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa msamaha Jehova Jire, asante Bwana Yesu we sadaka ondoayo dhambi. Na ukisha tuosha, basi tujaze Roho wako, maana tunahitaji Roho wako, kwa sababu bila Roho wako hatuwezi jambo lolote. Bila Roho wako hatuwezi kuelewa ujumbe wa leo. Roho wako, achia Roho wako, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, Roho mponyaji, Roho wa furaha, Roho mfariji, akaingie ndani yetu, akatufariji, akatuletea amani, akatupe kuelewa ujumbe wa leo, akatufundishe. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kama mvua inyeshavyo, karibu kama mwangaza, karibu kama moto, karibu kama mito ya maji inayopita ndani ya mioyo yetu. Karibu Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu wako uko mahali hapa. Asante Roho wa Bwana. Basi Bwana Yesu, nami niko mahali hapa, basi sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, na sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili ya huduma ulioweka ndani yangu, ili wewe ongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi tafadhali, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo. Achilia Roho wako akuwe mratibu wa ibada ya maombi kama amekusudia siku ya leo. Asante wako uko mahali hapa Baba, uko mahali hapa Bwana Yesu, uko mahali hapa, Roho wa Mungu iko mahali hapa. Basi na ndio maana muda na saa hii na dakika hii, nami ninaamuru Ibilisi akasikie kwamba hana ujanja wowote, hana mamlaka kuweza kuizuru ibada ya maombi. Hakuna wala ujanja, mbinu zote angeweza kutumia kuweza kuizuru ibada ya maombi, wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo. Muda huu, kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu hizo zimefungwa. Ribosika, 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 zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Mkombozi, jina Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Bwana wa mabwana, asante kwa uko mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Mara nyingi unaenda unatafuta msaada, unahitaji kupona, kupona moyo na kupona mwili. Wengi wametumia madawa kadhalika, wameenda mahospitalini kadhalika, nchini tofauti wakitafuta uponyaji. Kwa kuwa binadamu kabisa anachokiogopa anaogopa mauti, kifo, wanakimbia, anafanya kila aina angalie kama anaweza kuokoa maisha yake. Lakini maandiko matakatifu yanasema kwamba atakapofutafuta kuokoa maisha yake kwa uwezo wake atayapoteza, lakini yule anayoyatafuta kuyapoteza kwa ajili ya Kristo atayapata. Mtoto wa Mungu, lakini nataka nikwambie kwamba kuna ambao waliomtegemea Bwana akawaponya, akawaponya roho na akawaponya mwili bila kuangalia manani ya magonjwa gani. Tumeona akiwaponya makansa ya kizazi, tumeona akiwaponya madiabete, tumeona akiwaponya waliokuwa na magonjwa, kila mara wanaongezewa damu, kila mara wanatoka damu. Yesu aliwatengeneza akawaweka salama.
Mahala ambapo madaktari walikuwa wameshindwa, mahala ambapo madawa walikuwa wameshindwa, walikuwa wamechoka na kumeza madawa. Inawezekana unanisikia na wewe umekuwa umechoka. Una imani? Yesu anakuuliza, una imani kama anaweza kukugusa? Una imani kama anaweza kukufinyanga? Anaweza kubadilisha maisha yako, hukufuta machozi? Maana kila mara unapigwa shindano kwa masaa, kwa madakika, kwa ajili ya diabete, lakini unaamini kama Yesu anaweza kuifuta ndani yako? Unaamini? Basi leo tunasikia kwamba katika ujumbe wa Injili takatifu ya Mathayo, Injili takatifu ya Mathayo, tutasoma sura hiyo, sura ya 3. Injili takatifu ya Mathayo tutasoma sura ya 3. Tuangalie alichokifanya yule Matendo ya Mitume, samahani, Matendo ya Mitume sura ya 3, ninasoma mstari wa kwanza hadi wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 3, nasoma mstari wa kwanza hadi wa 10. Tuangalie Petro na Yohane walichokifanya. Nami naenda kusoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, Petro na Yohani wanamponya kikwete mmoja. Siku moja saa 9 alasiri, Petro na Yohane walikuwa wakienda hekaluni wakati wa sala. Wakati huo watu walikuwa wanamubeba mtu mmoja kikwete tangu kuzaliwa. Watu hao walikuwa wakimuweka huyo mtu kila siku kwenye mulango wa hekalu uitwao Mulango Mzuri, ili aombe chochote kwa wale waliokuwa wakiingia hekaluni. Alipomuona Petro na Yohani wakiingia hekaluni, aliwaomba wamupe chochote. Petro na Yohani walimkondolea macho, naye Petro akamwambia, tutazame. Naye akawageukia akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Kisha Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea. Halafu akamshika mkono wa kulia, akamuinua. Papo hapo miguu na magoti yake yakapata nguvu. Akaruka akasimama na kuanza kutembea. Halafu akaingia pamoja nao hekaluni, akitembea na kurukaruka akimtukuza Mungu. Watu wote waliokuwa hapo walimuona akitembea na kumsifu Mungu. Walipomtambua kuwa ndiye yule aliyekuwa anaombaomba karibu na ule mlango mzuri wa hekalu, wakashangaa muno hata wasiweze kuelewa yaliyomupata. Amina. Karibu mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno ni refu kabisa na utafakari katika ufupi. Neno hili inahitaji wewe ambaye kila mara unalia, unateseka, unakuwa kama huyu ambaye alikuwa kikwete. Maana yake kila siku yiko mbele ya mlango wa hekalu kwa sababu ya kuomba kitakapoweza kumtunza, atakapoweza ukula, atakapoweza kununua nguo, kitakapoweza kumsaidia katika maisha yake kila mara. Lakini Petro na Yohani walimupa kitu bora zaidi ya dhahabu na fedha. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaomba kitu gani kwa Bwana? Huku unaomba kitu gani? Unaomba kitu gani wewe? Na ndio maana Petro anamwambia, ni kweli, tugeukie ututazame, tugeukie ututazame.
Inawezekana naye akageuka akawatazama, akawaangalia kwa macho. Maana yake lengo lake ya kuwatazama na kuangalia, yeye alisikia neno hilo Petro amesema pale, furaha iliingia ndani ya moyo wake, akajua tayari hapa ninapata dhahabu, ninapata fedha. Haleluya! Lakini alikuwa na imani. Yeye alikuwa na imani kwamba haijalisha huyu mtu ambaye ameniambia kwamba niwatazame, niwaangalie, lazima napata kitu, napata kitu bora, napata kitu ambacho kitaweza kunisaidia. Ilikuwa mawazo yake, ilikuwa fikiria yake, lakini hakufikiria vibaya, na kila alichojifikiria na ndicho amepata, kwa sababu amepata zaidi ya fedha, zaidi ya kile kuwa anaomba. Kwa kuwa Mungu tunapomuomba anatupa zaidi ya yale tuombayo, anatuzidishia zaidi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana alipokuwa mahali pale, basi Petro akamwambia, sisi hatuna fedha, hatuna fedha wala dhahabu za kuweza kukusaidia. Nafikiri aliposikia neno hilo alikufa moyo, alianza kufikiria, hawa wameniambia niwatazame, sasa naanza kuniambia hana fedha, hawana dhahabu ya kunipa, na niliamini kama ninapokea kitu. Lakini Petro anasema hatuna fedha wala hatuna dhahabu za kuweza kukupa kama wengine wamekupa, kama wengine wamekuzawadia, lakini hatuna zawadi yoyote, ila kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama, simama. Na yule kikwete akasimama. Petro anamshika na mkono wa kulia akamsimamisha, na ile mifupa miguu ikanyanyuka, magoti akanyanyuka, na yule mtu akaanza kusimama, maana amepokea kitu bora zaidi ya kila ambacho alikuwa anategemea, ya kila ambacho moyo wake alikuwa anatamani. Amepata kitu bora zaidi kutoka kwa Mungu aliumba mbingu na dunia. Haleluya! Yeye amemupa kitu ambacho hatasimama tena, hatakuwa para na hangaika kila siku, anabebwa tena, ananyanyua, wanamunyanyua, wanampeleka, wanamunyanyua. Lakini leo alimupa kitu ambacho ye mwenyewe atanaujifutafutia. Leo ukikubali kulingana na hali uko nayo, kulingana na shida uko nalo, inawezekana unaitwa tasa miaka kadhalika, unaomba, umeenda tena kwa waganga wa kienyeji, umeenda hata umefutafuta kila aina, umeenda kwa daktari kwa ajili ya shida lako, kwa ajili ya shida yako, shida ya magonjwa, shida ya kansa, shida mbalimbali, shida ya ndoa yako. Lakini nataka nikwambie leo, ukikubali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utaweza usimama, maisha yake yatabadilika, ndoa yake itabadilika, afya yake itabadilika, watoto wako watabadilika, wajukuu wako watabadilika, hapo kazini utatabadilika, tumbo lake itafunguliwa, tumbo lake itafunguliwa. Unakubali hayo? Unakubali kama Mungu aliyotenda katika mkono wa Petro angala anatenda, kama Mungu aliyotenda katika mkono wa Yohani ni yule yule, habadilike. Na leo anatenda kwa watumishi wake, anatumia watumishi wake. Kwa nini unakuwa na hofu? Kwa nini unakufa na moyo? Kwa nini unaona kwamba hakuna msaada? Jifunze kwa huyu kikwete, jifunze kwa huyu kikwete. Na sasa hivi kuna ambao unasimama milangoni kwa kikuwa naomba. Fikiria kila mara unaenda unaomba, lakini kwa sasa hivi unapata nguvu ya kwenda kujitafutia mwenyewe. Umekuwa kitandani muda mrefu kwa sababu ya magonjwa, unatamani ujitafutia mwenyewe, huku unaomba kila mara, unasaidiwa kila mara. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayo magonjwa ambayo yamekaa ndani yako, hiyo kanka ambayo imedumu ndani ya mwili wako, katika jina la Yesu leo ikaweza kutoweka. Huo ukimwi ambao umekutesa, maisha yake yamebadilika, afya yake imebadilika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema kwamba uweze kutoweka, upate afya, uweze kutafutia familia yako. Haleluya, haleluya. Wengi wameteswa na magonjwa ya paralisi, mifupa inauma, Mifupa inauma, mwili unauma, lakini unaamini kama Yesu anaweza kufinyanga. Unaamini kama Yesu anaweza kufanya kitu kipya. Unaamini siku ya leo, maana jifunze. Mimi sina dhahabu ya kukupa, ni kweli. Inawezekana sina cha kuweza kusaidia, lakini nataka nikwambie kwamba sijui uko wapi, nchi gani, mahali ulipo, lakini unaamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno hili ambalo niko nasema naweza kubadilisha maisha yako, kwa sababu sio neno langu, silo neno langu. Niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini kwa sababu ya utukufu wa Yesu, Yesu wa Nazareti, ambaye amekufa na kufufuka, ambaye aliona uzima, ambaye aliona mamlaka, ambaye anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kufinyanga afya yako, anaweza kubadilisha masomo yako, anaweza kuwezesha hapo shuleni, hapo darasani, hapo chuoni. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaona hofu? Unaona nini? Yesu anahitaji kusaidia. Uko tayari kutazama msalabani? Uko tayari kusema ndiyo Bwana? Haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nami ni kama leo tunaenda kuomba leo kwa jina la Yesu wa Nazareti, ili zile ngome ambazo zimezuia maisha yako, ambazo zimesimama mbele yako, zile kuta ambazo zimezuia ziende kuvunjika, ngome zitoweke, ngome zife. Haleluya! Tunaenda kuomba. Inawezekana ni tasa, inawezekana kila mara unapata mimba inaporomoka, inawezekana kila mara unaongezewa damu, inawezekana kuna vivimbe ndani ya tumbo lako na imesababisha mimba isiingie tena, mimba isiingie tena. Lakini utaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wengi wanafanikiwa. Wewe ambaye umejifungua salama, wewe ambaye ulikuwa tasa, leo ni mjamzito, unamshukuru Mungu namna gani? Unamshuhudia Mungu namna gani? Unaenda kumshuhudia huyu Kikwete tumesikia alirukaruka, watu waliona akirukaruka hekaluni, akimsifu Mungu, akimtukuza Mungu. Mimi msije kanitukuze, mutukuze Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, maana mimi ni mtu kama wewe, maana mimi ni binadamu kama wewe. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa yale Mungu anayokutendea, kwa wale ambao amewatendea, ulikuwa tasa, ulikuwa unatoka damu, lakini sasa hivi uko salama na unaingia hekaluni ukimtukuza Mwenyezi Mungu. Haleluya! Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Ulikuwa maskini, amebadilisha maisha yako. Unamtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unamshukuru, unawashuhudia wengine na kuambia kwamba habari ya Yesu, kama shida lenu kwa Yesu mnaweza kujibika. Ndoa yake ilikuwa na vurugu, ndoa yake ilikuwa na kelele, lakini leo na amani. Unawasimulia wengine, kwa nini ndoa yake na amani? Kwa nini ndoa yako kuna furaha tena kwa sasa? Unawaambia wengine, unawasimulia wengine kama zamani ulikuwa mlevi, ulikuwa unajikojorea, ulikuwa unajitapikia, familia ikimeharibika, ilikuwa ni kelele tu, ni vurugu tu, lakini kwa sababu ulikubali Yesu wa Nazareti akaingia ndani yako, ulikubali kubadilishe, akakubadilisha, akakufanya kiumbe kipya, na maisha yake yamebadilika, ndoa yake imebadilika, familia yake imebadilika. Unawasimulia wengine, unawasimulia wengine ili wamtukuze Mwenyezi Mungu, ili wamuinue Mwenyezi Mungu, ili watambue Yesu yupo na kazi zake na ngala na tenda. Haleluya, haleluya. Na kila mara ninaposema ninaamini, na sasa hivi unaposikia mtumishi wa Mungu anakaribia usafiri kwenda katika nchi za Afrika, maana usikwende kusifu mimi, lakini nataka nikwambie mtukuze Mungu, msimulie Bwana Yesu, na kama anatenda, anatenda, na ukiamini atakutendea, atakutendea, kwa sababu hakuna magumu, hakuna magumu kwa Yesu. Haya ambayo unayaona ni magumu ni mepesi. Haya ambayo unayaona ni manani ni mepesi. Ikiwa Petro alisema, akasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, maana yake hakusema kwa jina langu, hakusema kwa jina ya Yohani, hakusema kwa jina ya nabii fulani au kwa jina ya mtumishi fulani, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu hilo ndio jina tumepewa chini ya jua ya kupokea wokovu, ya kuponeamo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na muda huyu tunaenda kuomba.
Inawezekana umeteswa, lakini unakubali kusamehe, unakubali kuacha uovu. Maana yake mara nyingine tunaacha kujibiwa kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kuacha kusamehe wengine. Tunaona ni kawaida, tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuomba, lakini maombi kumbe ni kelele. Leo nakwambia samehe, uweze kuomba Mungu akusaidie na wewe uweze kuomba Mungu akusaidie na atakusaidia. Na leo kama unaamuru kubadilika, na leo kama unaamuru ujiweke uanze upya kabisa na kuongoza katika sala hii fupi. Unaamini leo, unakubali kabisa, basi naenda kuongoza katika sala hii fupi ili itakapoweza kusaidia na kuongoza katika sala hii. Rudia kwa moyo wako, rudia kwa moyo wako. Kumbuka yule kikwete, Petro alimwambia kwamba tugeuke ututazame, geuka ututazame vizuri. Aligeuka akawatazama vizuri. Nami nataka nikwambie kwamba fungua moyo wako, fungua moyo wako ukaweze kurudia maneno haya kwa imani. Leo inawezekana ni siku yako ya kubadilika. Leo ni siku yako kabisa, maisha yako yanakwenda kuwa histori. Rudia. Mimi inawezekana haunifahamu, umekumbana na ujumbe huu kwenye YouTube, haunifahamu, lakini cha muhimu si kunifahamu, cha muhimu ni kumfahamu Yesu wa Nazareti na kuamini Yesu wa Nazareti. Umtukuze, umshuhudie mahali ulipo, umshuhudie katika mataifa kama anatenda. Rudia maneno haya kwa imani, na baadaye kabisa tutaenda kumuomba Mungu aweze kugusa. Utamwambia niguse. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozifahamu na zile nisizozifahamu, na kuomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu, na ukaliandike leo katika kitabu cha uzima, kitabu cha uhai. Nimekubali kuanzia leo tarehe 12, maana maisha yote ambayo nabakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni, wewe Bwana Yesu na ukaribisha uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kumkabisa kuanza upya kabisa, kumkabisa Yesu maisha, atawale maisha yako, aongoze maisha ambayo unabakiza kuishi hapa ugeneni. Na ndio maana tunaenda kuomba. Kikwete yule aliwatazama, akatazama Petro na Yohani akitegemea kupata kitu. Na wewe huku nasikiza ujumbe huu ambao ni habari njema, habari njema iletayo uzima. Na muda na saa inawezekana ni mgonjwa. Nasema kwa imani kabisa, chukua mkono wako wa kulia, weka mahali panapoumia, muweke huyo ambayo ikiwa ni mtoto wako, ikiwa ni ambao unamuunguza hapo hospitalini, haijalishi iko katika koma, haijalishi familia inaanza kulia kutoa machozi, au ni mwenyewe maumivu, haujapata usingizi, haujalala muda na saa hii, yani haujasimama kitandani. Lakini nataka nikwambie kwamba weka mkono wako mahali panaposikia maumivu, unaamini kwamba muda na saa hii, maana Yesu anaenda kukutembelea. Haijalishi ni magonjwa ya ushirikina, haijalishi tumbo imevimba, kuna vidonda, miguu imevimba, mikono imevimba, au macho yamevimba, lakini nataka nikwambie kwamba Yesu akutembelee muda na saa hii. Weka mkono huyo. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, maana wewe ambaye umemtumia mtumishi wako Petro akaweza kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, katika jina lako ule kikwete tangu kuzaliwa aweze kusimama na akasimama. Nami niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, na nikiamini kwamba unaenda kumugusa mtoto wako wa kiume na kike, ataenda kuwa salama. Na ndio maana ninakuomba tafadhali, muda na saa hii, Bwana Yesu, na kusitembea Ugeuze mikono ambayo wamejiwekea wenyewe au wamewekea wagonjwa, wamewekea ambao wanateseka, na hata na wale wote ambao walio na shida, matatizo ya ndoa, matatizo katika familia, matatizo ya utasa katika muda na saa hii Bwana Yesu, nasema tembea ukageuze mirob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 osikarabasaka orobobobobobobobobosikarabasaka. Achilia damu yako Bwana Yesu, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nami kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaamuru haya mbele kumeandamana ndani ya mbavu zako atoweke kwa jina la Yesu, uweze kupumua salama muda na saa hii. Haijalisha muda na saa hii ulikuwa unapumua kwa shida, lakini nasema Yesu wa Nazareti amekuweka salama. Nasema muda na saa hii Bwana Yesu ndiye akuponya, ponya, ponya. Enda ugusa vidonda, enda ugusa vivimbe ambao wana vivimbe tofauti, ambao miguu imevimba, mikono imevimba, magoti ni maumivu, mishipa ni maumivu. Na chia rabasaka ribobobobobobobobosaka ribasaka rikandorobosaka rikatorobosikanderabasika rabababababasaka. Kuta zinaanguka leo, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Haijalisha Bwana amesababishwa na magonjwa ya ushirikina ya kila aina ya mashirikina. Ninachukua mamlaka hayo, mamlaka ya Ibilisi muda na sahihi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natuma radi ya moto, natuma radi ya moto kutoka msalabani ikateketeze na fezehesha yale ambayo binadamu yalikuwa imepanda. Robosika ribasaka rikorobosaka ribakandorobosaka, kwa jina la Yesu wa Nazareti natangaza uzima, natangaza afya, natangaza afya. Yesu enda kuwagusa walio na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa ambaye amewatesa ndani ya kizazi, wa magonjwa ya kansa amewatesa baba huyo, mama huyo amemutesa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, magonjwa ya mifupa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti naachilia hiyo damu ya Yesu ikanene uzima, ikanene uzima. Natangaza uzima leo, natangaza uzima leo, maana sio kesho. Natangaza uzima, natangaza uzima kwa jina la Yesu. Rabasaka ribosaka ribasaka. Kuna ambao kunaponywa, kuna ambao kunaponywa, kuna ambao kunawekwa salama, kuna ambao wanateswa magonjwa ya stoma. Nasema hiyo stoma muda na sahihi ulikuwa aina ya chakula ule, lakini naamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, gusa hapo stoma ya mama huyo, mfanyizie upasuaji wa ndani katika jina lako Bwana Yesu. Alitumia madawa kila aina, madawa imeshindikana, anaendelea kusikia maumivu. Bwana Yesu, mpige shindano, piga shindano mama huyo ndani ya mguu wake, ndani ya mguu wake ambaye umevimba, ambaye umemtesa muda mrefu, kazi afanye tena, goti linamtesa, limemtesa muda mrefu, hawezi kupiga magoti tena, hawezi kufanya kazi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nasema mifupa iungane tena, nasema mifupa iungane tena. Mrudishe hali ya kwanza Bwana, mrudishe mama huyo, mrudishe hali ya kwanza, anakulilia Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naomba gusa watasa, gusa tumbo za watasa ambaye ilikuwa inaitwa tasa. Leo tunatangaza Bwana, tumbo hiyo ikafunguke, mama huyo mtasa akasimame, akakutukuze, akushuhudie kama we ni Bwana ama Bwana, kama we unaishi, kama Yesu natenda. Asante Bwana Yesu. Waguse wajazito na walio na watoto wajazito na wale wengine ambaye wanakaribia kujifungua. Enda kuwagusa Bwana Yesu, gusa tumbo zao, gusa viumbe vilimo ndani yao, waweze kujifungua salama, wape afya, wape uzima, wajifungue watoto wenye hekima, wajifungue watoto wenye elimu, wajifungue watoto wenye utii. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima unaopatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Wasaidie Wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa, wasaidie walio uchumi umezama. Mungu kawawezeshe, saidia walio katika mitihani, wafanye Bwana, waongeze elimu, wawezeshe, wakumbushe shetani asibie elimu katika jina la Yesu. Nasema Bwana Yesu, endelea kutufunika tena kwa damu yako ya thamani. Tunapoendelea safari, naomba kwa ajili ya kongamano mkoa wa Kigoma, jimbo la Kigoma, mahali pale Bwana katupuka Kasulu, mikutano itakapoendelea kufanyikia. Naenda kusema Bwana Yesu, tanda hema mahali pale, achilia mwangaza na nuru, maana ule wingo uliotembea na wana wa Israeli ukatembee nao katika hizo kuanzia tarehe 14 hadi Bwana Yesu tarehe 24, watakapomaliza mkutano, atakaposimama na kuweza kuwazia mabaya mkutano huo, aharibike, avunjike, njia zake ziko utelezi, na vunja na kuharibu na bomoa kabisa. Nimepewa mamlaka ya kuvunja na kuteketeza riko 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza nuru katika mkutano huo, natangaza uzima katika mkutano huo. Bwana wawezeshe watumishi wako Bwana, waangazie, wajaze Roho Mtakatifu bila kipimo kwa ajili ya kufanya huduma. Asante Bwana Yesu, iwe furaha ya jimbo, iwe furaha ya taifa, iwe furaha ya kila walio katika nchini mahali pale na walio katika nchini mataifa mengine. Asante Bwana Yesu, na watakapotoka maeneo mengine nchi jirani, wapate baraka, wapate ujione ya kwamba Yesu naishi, kama Yesu naishi na uwezo wako na nguvu zako. Asante Bwana Yesu. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi hii. Ujumbe huu tuende kuutafakari. Usikufe moyo kwamba kulingana na yale unayoyapitia mtoto wa Mungu, lakini tazama pale Kalvari, Yesu akali yule yule na kazi zake. Uwe na imani, uwe na matumaini, uwe na subira. Mungu yupo na Mungu wetu anatujali. Basi tuzidi kuombeaniana usiku na mchana na Mungu, ili katika safari yetu tunaoendelesha ya kuelekea mbinguni. Maana mimi peke yangu siwezi, na hasa muende kuombea watumishi wa Mungu, ili Mungu aende kuibia siri, ili Mungu aende kuwalinda, na hasa katika wanapoendelea, tunapoendelea kuandaa mikutano au wengine walio katika mikutano, Mungu aende kuangazia, Roho wa Mungu aendelee kutenda kazi. Asante, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena, lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Kwa heri.